Baada ya kupata sare ya kufungana bao 1-1, uongozi wa Ruvu Shooting umesema kuwa Simba ina kazi ya kujipanga iwapo ina nia ya kupata ubingwa, kwani wachezaji wake hawana pumzi. Hii ni mara baada pia ya matokeo ambayo wameyapata kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam mara baada ya mchezo wa kwanza tu kurejea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ukiachana na ule ambao ulipigwa tarehe 13 wa Young Africans ambao walikipiga dhidi ya Mwadui. Baada ya hapo Simba alicheza tarehe 14 Juni kunako dimba la Taifa dhidi yao na Ruvu Shooting, na matokeo ndo yakawa hivyo. Kwa upande wa Ruvu Shooting, haya matokeo yalikuwa ni favor sana kwao, licha ya kwamba hayakuwaondoa kwenye nafasi waliokuwa na kupanda juu zaidi ya hapo, kwa sababu wako nafasi ya 11 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na Simba wako nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na alama zao kibindoni takriban 72 sasa mara baada ya kucheza michezo 29 wakisalia na michezo 9 mkononi. Na mchezo mwingine ambao utapigwa ni dhidi ya Mwadui ambao unachezwa tarehe 20 siku ya Jumamosi weekend hii dhidi ya Mwadui, na Simba watakuwa wanawakaribisha kuna dimba lile lile la Taifa. Juni 13, Juni 14 Simba ililazimisha sare ya kufungana bao 1-1 ambako Shiza Ramadhani Yahya Kichuya alifungia Simba na Full Maganga akiweka mzani sawa kwa upande wa mchezo huo kupitia upande wa Ruvu Shooting. Ofisa habari wa Ruvu Shooting Masao Bwire amesema kuwa anashangaa kuona Simba inatamba na kikosi kipana ili hali imeponea kufungwa bao 8 kutokana na wachezaji wake kukosa pumzi. Nashangaa sana kusikia kwamba wapinzani wetu wanatamba wanahitaji kutoa ubingwa na mechi zao walitenga 4. Ajabu kweli, niliwaambia mwanzoni waitoe Ruvu Shooting kwenye hiyo orodha, kwani tumeona wachezaji wake hawana pumzi kabisa. Iwapo ingetokea pia tukawaambia turudi tena uwanjani, sidhani kama wangeweza kupambana. Wanapaswa wajipange upya ili kujiita wana kikosi kipana na wanahitaji ubingwa. Hakuna kitu ambacho kinaendelea zaidi ya maneno maneno tu. Haya ni maneno ya Masau Bwire mara baada ya mchezo huo. Lakini mara baada pia ya mchezo huyo Haji Sunday Manara kazungumza naye kwa upande wake. Nataka kufahamu ni yapi ambatana nami moja kwa moja nikujuze pia mara baada ya matokeo hayo ambayo kwa kiasi kikubwa hayakuwa mazuri kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanapambana kuweza kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara ya tatu mfululizo, lakini wanapambana pia kuweza kucheza kunako kombe la shirikisho pia kuweza kulitoa, na wanadai kwamba ni double double licha kwamba ameanza vibaya. Lakini msemaji wa klabu hiyo Haji Sunday Manara amesema matokeo ya sare ya bao 1-1 walioyapata dhidi ya Ruvu Shooting yasiwakatishe tamaa wana Simba, badala yake waendelee kuiunga mkono timu yao. Manara amesema anafahamu matokeo hayo yamewaumiza kwa wingi ama wengi, lakini lazima kukubali kwenye soka hilo ni jambo la kawaida. Pamoja na mambo mengi, Manara amekisifu kikosi cha Ruvu Shooting kwa kuonyesha mchezo mzuri, huku akisema kuwa wanastahili kupata alama hiyo moja, ila kwa sasa mechi hiyo imekwisha na wajipanga kwa mchezo unaofuata dhidi ya Mwadui. Najua matokeo ya sare dhidi ya Ruvu Shooting yametuumiza wengi, lakini jambo hili lisitutoe kwenye reli. Tuendelee kushikamana, tuiunge mkono timu yetu kama ilivyokuwa hapo kabla. Bado ubingwa uko mikononi mwetu na hatuwezi kuachia kirahisi. Kilichotokea ni sehemu tu ya mchezo. Benchi la ufundi limeona mapungufu yaliyojitokeza, ni imani yetu yatafanyiwa kazi. Hayo ni maneno ya Manara. Manara pia amewapongeza mashabiki waliojitokeza katika mchezo huo dhidi ya Ruvu Shooting kwa kufuata taratibu zote zilizotolewa na Wizara ya Afya na kukaa mita 1 na kunawa mikono ili kujikinga na virusi vya corona. Pamoja na yote hayo, pia anasema nichukue fursa hii kuwapongeza mashabiki waliojitokeza katika mchezo huo kufuatia taratibu zote zilizojitolea Wizara ya Afya kujikinga na corona. Ninataka tuendelee na utaratibu huu hadi itakapotangaziwa vinginevyo na serikali. Ikumbukwe pia kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli aliweza kutangaza kwamba shughuli nyingine zote zikiwemo harusi na shule zinarejea rasmi Juni 29, ambako imetangazwa kwamba shule zitafunguliwa na baadhi ya shughuli ikiwemo harusi na sherehe mbalimbali ambazo zilisitishwa na serikali hapo awali zitaendelea moja kwa moja. Kwa hiyo nadhani mambo yanaendelea kurejea taratibu na kila kitu kitakaa sawa kadiri ambavyo tunaendelea kusubiri moja kwa moja. Mara baada ya matokeo hayo ambayo Simba waliweza ambao wameweza kuyapata kupitia kwenye mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting, nadhani pia ni moja kati ya kitu ambacho pia kinawapa picha kuelekea kunako mchezo wao dhidi ya Mwadui, na hii inaonyesha kiasi gani pia mapambano na mipango atakayokuwa ameiweka ambayo itakuwa ni Juni 20 siku ya Jumamosi. Simba atakuwa anawaalika Mwadui Football Club katika mchezo huo ambao ni mchezo unaofuata mara baada ya mchezo ule waliomaliza na Ruvu Shooting. Masau Bwire huyo hapa akieleza kuhusiana na maneno maneno aliyokuwa akiyataja. Nini kipi ambacho alikuwa kikimaanisha kwamba wachezaji wa Simba hawana pumzi?
Ya, nilisema tangu jana, nitamka kwamba tunakuja kupapasa, na mpapaso wenyewe ni wa kuwalainisha, ni wa kuwalegeza ili watoke uwanjani wakiwa wameloa, na ndicho hicho kilichotokea. Kupata pointi moja, nirejee kusema ni kudra tu na rehema za Mwenyezi Mungu, lakini hawakuwa na uwezo wa kupata hata hiyo pointi moja kutoka kwa vijana wa Ruvu Shooting.
Ila umepapasa. Umepapasa umewagusa.
Tumewalainisha, tumewalegeza. Kwa hiyo mambo yetu yalikuwa ni mazuri. Na bado hamjaridhika jamani.
Usiwe na shaka baba Masawe.
Na
Tanzania ni yako, kuwa na amani. Nataka maswali kidogo tu.
ehe, nimezungumza sana. Mnasemaje? Nawasikiliza.
Ulizeni maswali.
Nawasikiliza.
Ulizeni swali.
Nimeshaongea sana, nawasikiliza. Mna chochote jamani kuhusu Ruvu Shooting?
Leo tungesema kwamba mngekuwa mmeshinda kwa zile kosa kosa, tuseme tungehesabu ngapi leo?
Nadhani umeona mwenyewe, na ndio sababu nasema ilikuwa ni rehema tuna kudra za Mwenyezi Mungu. Kuna goli kama 7 hivi za wazi hadharani. Kama ulikuwa unahesabu na ulikuwa unaenda na muvu, kuna goli 7 hivi. Leo Simba ilikuwa tuue 7 jumulisha ili moja, 8. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutaka kupeleka kiama zahama pale Msimbazi wakiwa na matumaini kwamba wana wachezaji wa kimataifa wenye uwezo, lakini kumbe wanalegea, wanalegezwa na vijana wa Ruvu Shooting, wanapapaswa vile vijana wanavyotaka, basi ingekuwa shida pale, sababu najua hilo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa kuepusha hayo matatizo akaona tu kwamba ngoja wapate japo pointi moja.
Kuna swali.
Masawe.
Kuna swali.
Kuwa akikusumbua sana.
Ndio maana naambia kuna swali ili ajue kwamba
Mara kwa mara ulikuwa ukipata matokeo chanya dhidi ya timu yako. Leo ni nini labda imekuwa siri ya mafanikio yenu kuondoka walau na pointi moja sasa?
Ya, mimi nilizungumza mchezo ule uliopita ambao tulifungwa pale uwanja wa Uhuru. Kwa wale waliokuwepo nadhani walinielewa. Nilisema mzigo ulikuwa mkubwa ukaielemea meli ikazama. Meli ambayo ina kawaida ya kuelea, lakini kutokana na uzito wa mzigo meli ikazama. Na nilitamka kwamba tutaonana mchezo wa mzunguko wa pili, na ndicho hicho tulitaka kuonesha kwamba kweli siku ile ni mzigo tu ulikuwa mzito, ulielemea meli, lakini uwezo wa kucheza mpira Ruvu Shooting ni mkubwa sana ukitulinganisha na Simba kwa sasa. Hata wakitaka kwamba tuingie tena uwanjani hapa kuna taa, nadhani watatoka hapo labda 7 zikipungua 8 9, wakisema turudi tena uwanjani kwa sasa hivi kwa uwezo tulionao Simba, yani muda wowote wakisema kwamba Simba sasa tukutane tena na Ruvu Shooting, sisi tunapapasa tu.
Masau, kwa unavyoiona Simba ambayo inaongoza kwa tofauti kubwa ya pointi na ilivyocheza leo, bado unaona ina nafasi ya kutoa ubingwa?
Hilo siwezi kusema kwa sababu walikuwa wanacheza na timu yenye wataalamu. Ruvu Shooting ni timu ya wachezaji wenye wataalamu, wanajua wabahatishi. Kwa hiyo wanaweza wakakutana na timu nyingine zile nyoronyoro wakapata ushindi hao nyoronyoro. Kwa hiyo sisi tunajua mpira, ni wataalamu, walicheza na wataalamu. Kwa hiyo huwezi ukalinganisha na hao wengine. Kwa hiyo wengine wanaweza wakafika kwa sababu na wao mpira wao ni wa hivi hivi, basi wakapata pointi 3 kwa kila timu ambayo inakuja. Lakini kama timu zingekuwa na uwezo na zikajizatiti kama ambavyo vijana wa Ruvu Shooting tulivyo kwa sasa, nina imani kwamba kuchukua ubingwa wangetoa jasho, watatoa jasho kama hali itakwenda hivi. Kwa hiyo mimi niwashukuru vijana wangu, nimshukuru mwenyekiti ambaye amekuwa na hamasa kubwa, anawatunza vijana, anawalipa haki zao kwa wakati, tofauti na wengine wanavyofanya. Pengine hicho ikiwa ni moja ya sababu ambazo zinasababisha vijana wetu kuendelea kufanya vyema na kuonesha kandanda ambalo kila mmoja akilitazama Nimepokea simu, rafiki yangu yuko Burundi, walikuwa wanatazama, akasema hiyo timu ina uwezo wa kuja hapa Burundi na ikachukua ubingwa bila matatizo. Kwa hiyo kwa kweli kandanda tunalolipiga ni la hali ya juu sana, na tutaendelea kuonesha na kuwaburudisha Watanzania pale tutakapokuwa tunacheza uwanjani. Asanteni sana.